Sadaka uone, lazima watalipwa baraka. Oh, haleluya! Kama unataka watoto wako wao wakawa miaka ijayo waje kuwa mawaziri wakuu wa Tanzania, toa sadaka. Unataka kuwa wabunge, wekeza kwenye sadaka, kwa sababu mavuno ya sadaka yamepanuka. Sio kwenye pesa tu, sio utalipwa gari tu, sio utabarikiwa ghorofa tu, utabarikiwa na ubongo. Kizazi chako kitakuwa na nidhamu. Utapewa, watoto wako watapewa baraka za kuolewa, watapewa baraka za kuolewa na wanaume wazuri. Haleluya! Baraka zingine za sadaka ni pale ambapo unapokazana kutoa sadaka. Unaweza ukashangaa mwezi wa kwanza hadi wa 12 hujameza kidonge, mtoto wako hajanywa kidonge, hujalazwa hospitalini, alafu wewe bado unauliza, Mungu uko wapi? Mbona hujabariki? Mimi naacha kutoa. Baraka ni hiyo afya. Wako wenzio wanalazwa kule. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Toa sadaka Bwana. Mtoto akilalamika mafua unapiga pawa mara moja na yanatoka. Hata unashangaa hivi yametokaje kirahisi? Ni sadaka, mafumo ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Unataka kizazi chako kiishi vizuri, wekeza. Invest, wekeza. Kwa sababu baraka ni pana. Amen. Wako watu hapa wanakula baraka za wazazi wao. Mungu aliniambia sadaka unazotoa kama utakomaa haraka kiroho, Mungu anakutunzia. Utazeeka, utaingia kabrini, akina Doto ndo watafaidi. Sasa usikasirike kwa sababu wamefaidi. Sasa si halali yao kupewa urithi. Usije ukafikiri urithi ni ile nyumba umejenga tu. Uko urithi wa baraka za sadaka zitokazo kwa Mungu zile ulizotoa.